I and I carry you, Jah Jah.
Gospel time now. Oh Lord. Lord have mercy.
Kill them.
Okay, sawa. Sawa, huyu akituma data, huyu akituma data ikienda, okay, unajua just don't think about this blah, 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 because I just want elewa tu ile vile tu ya nje nje. Sasa huyu akituma data, kumbuka jinsi ambavyo tuliona huyu ako na kitambulisho chake na huyu ako na kitambulisho. Sasa kwanza huyu akituma hiyo data. So unajua tuliona kwa mfano tuliona hiyo side mirror moja, hiyo side mirror moja kuna function nyingi lakini waya ni chache tu, waya mbili tatu, you know? Sasa hii inawezaje control na hii waya moja, you know? Sasa huyu akituma data, hiyo akituma data, akituma like whatever message, you know? Jinsi, okay, tulielewa kwamba hiyo message ikitumwa, kwa mfano tuseme kama message, tuseme message ndio hii. So tuseme message ndio hii. Alright? Message ndio hii. Sasa hii message ikitumwa inakuwa na kitambulisho cha nani? Cha huyo, cha huku inapoenda. You know, sema maybe message imetumwa kwenye D, D, si ndio? Sasa hii message pa, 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 inapoenda itasambatika popote huku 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 huku. Lakini kila mmoja itamfikia. Lakini kumbuka hii message iko na nini? Iko na D. Sasa ina maana huyu D akiona kama message ambayo imekuja ya kwake atapokea hiyo message, you know? Okay? So huyu man nigga, just don't confuse, just don't, yani napitia tu surface za juu, pengine ndani ya coding, just know huyu ujumbe, huyu control unit huyu ambao ako linked kwenye CAN bus, you know, akituma message, hiyo message inakuwa na kitambulisho cha huyu, cha huyu, cha huyu, cha huyu. Okay? Inakuwa na kitambulisho cha huyu huyu. Ina maana huyu wote lazima watambuane humu. Ndio maana sometimes unaona lazima ufanye sijui adaptation hii mara nini na nini, kwa sababu huyu kitambulisho chake lazima wamtambue huku huku huku. Lakini unaona kama hii, kwa mfano kama unaona tuseme maybe unaona kwa mfano unaona hii katika setup kama tuseme kama mlango wa mlango wa mbele na kama mlango wa nyuma, you know? Ina maana hautaweka control kaende kwenye mkono. Fuck, you know what I'm talking about. Don't switch, you know? Don't switch. Mle ndani ndani where you don't see. Wakati programming inafanya, hii inakuwa kama ka blank space hivi kanasubiria huyu yani jinsi yani ID zitambulike, you know? So ndio maana ukibadilisha mambo, umebadilisha spare, umeweka hii ya huku ya huku, utakuta kama sometimes inagoma sasa mtu afanye programming, umeenda umenunua kifaa kipya dukani kipya umeweka, lakini bado imeshindwa, kwa sababu kule ndani jinsi ambavyo kule ndani kuna zigzag hizi za ambao umeona. Imagine jinsi ambavyo tuliona hichi kinafanya function, lakini imagine kama wire tuliona wire mbili mbili tu. Nigga, don't, unajua usiumize kichwa mara sijui nini data ambayo just know hizo, huyu akituma data, huyu data ikituma huko, huyu anajua, inajua inashukia kwa nani. Na so kama hiyo data imekuja, so kama hiyo data imekuja, imejua maybe imekuja na B D D D, jinsi ambavyo tumeona data yetu kama imekuja kwa D, kama imekuja na kitambulisho cha D, lakini pia inapofika kwenye D, kale ka link unit ka D pia pia nao ndani nyuma hiyo message kuna hiyo message inaenda kufanya nini? Kushusha kioo, kupandisha kioo, ndio maana man fuck nigga. So ndio maana vurugu yote kwenye resistance, sijui wire, sijui wire umeongeza viwaya waya vyako inasumbua message, you know? Kwanza message imekuja ina kitambulisho, inashuka kwenye control unit gani, maybe mlango wa nyuma, na pia inapofika hapo kwenye message kuna nini, ifanye nini, iwashe indicator, ishushe kioo, ifanye nini, you know? So just to man everything nigga, just usibadilishe tu part ovyo ovyo, mara kile imekoma mimi nanunua kingine. Hata ukibadilisha lazima ufanye adaptation nini na nini na nini, you know? Si kwa umenunua kifaa, umenunua spare part, umeingiza, lakini bado inakwama, you know? This is just basic things to get a reasoning ya kwa nini ukinunua hiki lazima ufanye sijui coding, programming nini, adaptation, kwa adapt hizo parts, okay? So just remember that, you know, just remember that.
See, we just a whole a little vibe. Sense me in your in my life. Where you tell him say? Where you tell him say? Yeah, because we the fit enough for we life. And if you marry me, I tell you, you are two wife. Because we the fit enough for me life.
When me say kamata chini, kamati ya chini.